Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ni furaha yangu kuweza kuungana nayo hivi sasa. Mimi ni Mashirima Kapombe. Rais Uhuru Kenyatta amemkosoa vikali kiongozi wa CORD Raila Odinga kufuatia matamshi yake akiwa nchini Ufaransa kwamba amefeli kwa kesi za Kenya ICC na kumetoa mwanga kwa wenye nguvu barani Afrika kuhusika katika uhalifu wa kimataifa. Kenyatta ametoa kauli hizo kwenye ziara yake katika kaunti ya Nyandarua ambapo anakagua miradi ya maendeleo. Aidha, hapa Nairobi, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale ameendeleza msimamo huo kwa kumkosoa vikali kiongozi wa CORD akimtaja kuwa kiongozi asiye na upendo kwa taifa lake.
Tunaona aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa CORD siku chache akisema yeye amefurahia na anatuma risala ya pongezi kwa makamu wa rais William Ruto na Joshua Arap Sang. Na baada ya yeye kwenda nchi ya Ufaransa, yeye akakuwa kigeugeu, akabadilika na akasema ya kwamba yeye hajafurahia kuachiliwa huru kwa Wakenya sita, hasa rais na makamu wa rais, na anasema ni pingo kubwa kwa bara la Afrika. Hiyo ni kisa na maana ya kwamba yeye angefurahia sana kama kiongozi wa nchi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto wangefungwa korokoroni huko ICC. So tunaambia Wakenya ya kwamba tumejua ni nani alifadhili, ni nani alitoa pesa, ni nani alipanga, ni nani mwenye kupeleka Uhuru na Ruto na wale wengine huko ICC ili yeye afaidike. Na tunasema shetani ashindwe.
Tukisalia na siasa za humu nchini, muungano wa CORD umekosoa makisio yanayoendelea kutolewa nchini kuhusu uwezekano wa wakuu wake kutofautiana na hivyo kuuvunja muungano huo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza kwa niaba ya muungano huo, watetezi wa vyama tanzu vya CORD, Seneta James Orengo wa Siaya, Johnston Muthama wa Machakos na katibu wa Ford Kenya Eseli Simiyu wamesema kinachoendelea katika CORD ni kuendeleza kwa roho ya amani wala sio zogo haswa. Aidha, CORD imetangaza mkutano sambamba na ule wa Jubilee wa maombi ya shukrani mjini Nakuru hapo Jumamosi. CORD wamesema wataandaa mkutano wao katika mtaa wa Kibera hapa Nairobi.
It's our position in CORD that the interpretation of that agreement that spelled out broad terms of engagement will be left to the principals together with the CORD Management Committee. We will report that interpretation and its implementation at a time of our choice. The rally will mark the start of our push for two issues that we believe are critical to the future stability of Kenya. We need justice for the victims of the 2007-2008 election violence. We also need thorough reforms to our electoral infrastructure. That is the only way to end the cycle of violence that comes with every election. Any talk of reconciliation between communities will remain a hoax as long as the electoral systems that produce only discord with every election are not addressed.
Msemaji mpya wa serikali Eric Kiraithe ameitisha kikao cha wanahabari kinachoashiria kuendeleza desturi ya kutoa taarifa kila Alhamisi. Mark Namaso amehudhuria kikao hicho na sasa anaungana nasi kwa njia ya simu. Mark, kama unatupata, tueleze labda msemaji wa serikali amesema nini haswa kuhusiana na usalama wa nchi?
Bwana Eric Kiraithe ametueleza kwamba wamepata taarifa na wanazichukulia kwa umuhimu mkuu taarifa ambazo zinaashiria kuwa kunaweza tokea mashambulizi ya kigaidi, akisema kwamba maafisa wa usalama pamoja na vifaa ambavyo wanahitaji kuwakabili wale magaidi tayari vimeelekezwa katika maeneo ambayo tishio ziliripotiwa.
Naam, na je, kuhusiana na mipango yote mengine ya serikali katika sekta mbalimbali, kuna yote ambayo amesema?
Amezungumzia kuhusu maswala ya afya, akazungumzia kuhusu pia maswala ya ufisadi, hususan ufisadi. Alizungumzia yale makala ambayo yalipeperushwa Umarekani kuhusu ufisadi nchini Kenya na Stesheni ijulikanayo kama PBS, akisema kwamba madai mengi ambayo yaliashiria kwamba Kenya ni taifa fisadi ama ni taifa ambalo limefeli, na kwamba watashtaki shirika la PBS Marekani kuhusu makala hayo ambayo yaliangazia ufisadi nchini Kenya. Na kuhusu maswala ya afya nchini, amegusia swala la ugonjwa wa influenza ambao umeripotiwa katika maeneo ya Nakuru, akisema kufikia sasa kuna watu 34 ambao wamelazwa hospitalini na kuthibitisha kwamba idadi kamili ya watu ambao wamefariki kufikia sasa ni 44. Alafu pia akagusia swala la maradhi ya hepatitis A maeneo ya Pwani, akieleza kwamba kufikia sasa ni watu 115 ambao wameambukizwa na bado wanashughulikiwa na maafisa wa afya, akisema kuwa mikakati imeandaliwa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba maradhi hayo ama mkurupuko wa maradhi ya hepatitis A hauenei.
Naam, Mark, labda ametaja ni mikakati gani hiyo ambayo serikali inachukua haswa Wizara ya Afya kuweza kupambana na maradhi ya influenza Nakuru na pia maradhi ya hepatitis A katika eneo la Pwani.
Aligusia kwamba baadhi ya mikakati ni uhamasisho kwa maafisa wa afya kuhusu magonjwa haya ambayo yameibuka katika sehemu mbili nchini, na pia kuongezwa kwa idadi ya maafisa ambao watashughulikia mambo hayo kwa dharura.
Naam, asante sana Mark Namaso hapo akitueleza kuhusiana na mambo yanayosemwa na serikali kupitia msemaji wake Eric Kiraithe. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba waathiriwa wote wa machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 watapata makao. Kenyatta ametoa kauli hiyo kwenye ziara yake katika kaunti ya Nyandarua ambayo ni sehemu ya maeneo aliyopangiwa kuyazuru kuanzia jana hadi mwishoni mwa wiki. Kenyatta amekiri kwamba mpango wa kuwafadhili waathiriwa hao umetatizwa kwa ukosefu wa rekodi za kuthibitisha waathiriwa haswa na wale wasio halali. Aidha, rais ameitaka serikali ya kaunti ya Nyandarua kufanya tathmini ya waathiriwa wa machafuko hayo ili kuharakisha mpango huo. Kwingineko, waziri wa elimu Fred Matiang'i amelitaka baraza la vyuo vikuu kutafuta suluhu ya migogoro ambayo imekuwa ikiongezeka vyuoni. Hii ni baada ya vyuo vitatu Nairobi, Masinde Muliro na Laikipia kufungwa. Matiang'i alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya kutoa vitabu kutoka wizara hiyo kwa shule za msingi vilivyogharimu shilingi milioni 8.1.
Universities are managed by the Universities Act, by governing councils. You see, if tomorrow I made a pronouncement on a university, you will be the first ones to criticize us for interfering. We're interfering with universities. We don't want the independence of universities. We will always want to let the universities work independently with the governance institutions they have. They have councils, they have vice chancellors, they have chancellors. So they make decisions independently. We make policy decisions in regard to universities, and then we supervise them through the Commission for University Education. I want to observe the law in that matter and let the universities manage themselves internally. The decisions of the University of Nairobi, I respect them too.
Mtazamaji, natamatisha Mbiu ya KTN, lakini nitaendelea na taarifa zaidi kwenye taarifa za leo mashinani kwenye KTN News. Unatupata kwenye DStv, anwani ni 274, Zuku 14, GoTV 94 na pia kwenye Signet na Bamba KTN News. Endelea kuwa nasi.